My friend, ni dirisha dogo. Kila mmoja anatafuta namna ya kusababisha kikosi chake kiwe bora, kiendelee kuimarika, aendelee kuona umaridadi wa kikosi chake. Kila mmoja anapambana. Simba anapambana, Young Africans anapambana, kila mmoja nchini anapambana. Wachezaji wanaachwa, wachezaji wapya wanasajiliwa. Kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, anasema Simba wataongeza mchezaji katika dirisha hili dogo, na Simba wataongeza mchezaji kwa sababu za mwalimu kuhitaji. Mmoja mchezaji wa kimataifa ashang'atuka kumwachia nafasi Elia Mpanzu, na huyo mtu ambaye ameng'atuka si mwingine bali ni Ayubu Lakred, ambaye yeye tayari anaondoka ndani ya klabu ya Simba, na Simba wamepata mwanya wa kumchip in Elia Mpanzu. Ila si mchezaji peke yake wa kimataifa atakayeondoka, my friend. Kuna mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye itabidi aondoke ili aingie mchezaji mwingine wa kimataifa. Lengo la Simba ni kuboresha kikosi chao kiwe bora 100%. Waweze kucompete kimataifa, lakini waweze kucompete kitaifa. Mpango wa Simba ni kwamba wawe na timu ambayo inaweza ikasustain katika soko kwa misimu 4 au misimu 3. That's why sajili nyingi za Simba sasa hivi zinazingatia miaka. Umri wa mchezaji lazima awe chini ya umri wa miaka 25. Awe ni mchezaji ambaye bado ni mdogo mdogo. Anakuja kuwa mixed na wachezaji ambao wapo ambao umri wao ni mkubwa. Mfano mzuri ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Fabrice Luamba Ngoma. Wakati wachezaji wanaingia kwenye system na kuanza kuzoeana na kuanza kutengeneza chemistry na kuanza kuonyesha kiwango chao kizuri, au wachezaji wakubwa kubwa wanaanza kutoka taratibu. Ukiangalia wachezaji wote ambao wameingia last season, I mean kwenye dirisha dogo, wengi wamezaliwa kati ya mwaka 1999 mpaka 2002. Wengi wamezaliwa hapo kwa maana wameamua kwenda na kutengeneza generation mpya klabu ya Simba. So katika mazingira hayo kuna wachezaji ambao utamsajili atakuwa ni mchezaji mzuri, lakini bado anakosa ile maturity. Zile off and on zinakuwa ni nyingi sana katika soka lake. Mfano mzuri ni pamoja na Jean Charles Ahoua. Amecheza michezo takriban 10 kwenye ligi 13 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Amefunga mabao 6, ametoa assist 4 na kufunga mabao 5 kama nitakuwa niko sahihi, kama sio mabao 4. So amehusika kwenye mabao 10 kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa haraka haraka. Lakini mchezaji ambaye analalamikiwa sana kutokana kwamba anakuwa na on and off nyingi sana. Lakini Ahoua tunayekutana ndani ya ligi kuu Tanzania bara ni Ahoua tofauti tunayekutana naye katika michuano ya kimataifa. So ili Simba hawezi kusema sasa tumetengeneza kikosi bora in and out, maana mchezaji awe na uwezo wa kudominate soka ndani na kudominate nje, awe na uwezo wa kucheza kwenye hayo maeneo yote. Mpango wa Simba ni kuhakikisha kwamba hilo eneo wanaliboresha. Lakini tayari Simba wameshasajili mchezaji ambaye anacheza eneo la winga, kwa sababu mawinga wote ambao walimsajili kama mtu kama Joshua Mutale Bodu anaonekana kutokuwa vizuri. So Simba walirudi sokoni mapema kwa ajili ya kumsajili Elia Mpanzu ambaye leo amecheza mchezo wake wa kwanza na tumeona performance yake namna ambavyo ilivyokuwa dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar. So eneo lingine ambalo Simba wanataka kuliboresha ni eneo la central attacking midfielder, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka Simba eneo la katikati wana viungo wengi, lakini wengi ni central midfielder ama defensive midfielder. Okejepha, Awesu Ali, Fabrice Luamba Ngoma, utamzungumzia Mavambo, utamzungumzia Mzamiru Yassin Selemba. Unaweza endelea maisha na wachezaji wengine. Wote ni wachezaji ambao wanacheza eneo la katikati, lakini sio attacking midfielder. Mchezaji ambaye ni attacking midfielder mzaliwa kabisa kwa maana kiasili ni mmoja, na hapa tunamzungumzia Jean Charles Ahoua ambaye kwa msingi ndio nishakwambia ni mchezaji ambaye amekuwa na on and off nyingi. So katika mazingira kama hayo Simba wameamua kurudi sokoni na sasa kuna mchezaji ambaye wanatazamia kuweza kumpata. Mchezaji huyu anatokea nchini Uganda. Mara mwisho Simba alipata mchezaji kutoka Uganda ambaye alikuwa ni mzuri sana ni Emmanuel Arnold Okwi. Huyu ndio mchezaji ambaye kwa siku za hivi karibuni Simba alisajili kutoka Uganda akaja kupata akuwa na performance nzuri. But waliwahi kuwa na mtu kama Dani Sserunkuma, waliwahi kuwa na mtu kama nani mwingine alikuja? Nadhani hao wawili kwa haraka haraka ambao walikuwa na performance nzuri. Lakini waliwahi kutaka wachezaji pia, mtu kama Manzoki ambaye alikuwa anachezea Kongo, lakini I mean alikuwa anachezea pale Uganda lakini ni Mkongomani.
Young Africans wamempata Aucho ambaye tunaona kazi ambayo anaifanya, lakini mchezaji mwingine wa Uganda waliompata ni Densa Mukwala ambaye tukimtazama pia unaona hakai fiti, hawezi kukupa kile unachokihitaji. So pale nchini Uganda, Kampala City pale pembeni kabisa kwenye uwanja wa St Mary's kuna bwana mdogo, ni mdogo sana, amezaliwa mwaka 2000 na ninavyozungumza nanyi kijana na miaka, amezaliwa 2004, hivi sasa ana miaka 20, ni kijana mdogo kuruka, lakini wengi wanamuona kama kijana ambaye anaweza kuja kwa bora. Mwaka 2019 alichukua tuzo ya FUFA Airtel Awards. Hii inakuwa ni tuzo kwa wale vijana wadogo ambao nadhani wanakuwa chini ya miaka 17. Alikuwa na performance nzuri na ametolewa secondary schools kwenye team, kwenye shule ya St Mary's, ambayo hiyo anayemiliki shule ya St Mary's ndo anayemiliki timu ya Vipers. So walimtoa St Mary's wanamleta moja kwa moja kwenye kikosi cha Vipers. Msimu huu mchezaji kwenye michezo 13 amefunga mabao 10 na ametoa assist kwenye mabao 5. Amehusika kwenye mabao 15 kwenye michezo 13 aliyocheza pale nchini Uganda. Ni mchezaji ambaye nilikuwa najaribu kuangalia anaweza kucheza maeneo gani. Anaweza kucheza kama attacking midfielder, anaweza kucheza kama left winger na anaweza kucheza kama right winger. Mapema sana nilikuwa na debate nzito sana kati yangu pamoja na kijana wa Run Media, Perfect Boy, akanambia nisimfananishe kabisa kabisa na Pacome. Na mimi sitaki, sina hiyo attention ya kumfananisha, lakini bwana mdogo ambaye anajiweza kwa zile game ambazo amecheza na kwa performance ambayo nimeona akiwa nayo pale nchini Uganda, ni bwana mdogo ambaye anajiweza sana sana. Ana uwezo mkubwa sana wa kutumia mguu wake wa kushoto. As you know, watu wengi ambao wanatumia miguu ya kushoto ni watu deadly kuruka. Inapokuja swala la kupiga mashuti na vitu hivyo, ni mchezaji mzuri. But nimeangalia thamani yake, nimestuka kidogo. Sijajua kama Simba wataweza ku afford. Mazungumzo yapo ya kumhitaji moja kwa moja, lakini thamani yake mchezaji ni kubwa sana. Mwaka 2000 na tena sasa thamani yake imeshuka kwa sababu mwaka 2022 thamani yake ilikuwa ni euro 400,000, ambayo ukileta kibongo bongo my friend hapo unazungumzia kama bilioni kama 1.6 hivi. Lakini thamani yake imeshuka kwa sababu Vipers hawashiriki katika michuano ya kimataifa na vitu kama hivyo. Sasa hivi thamani yake ni euro 250,000, ambao kibongo bongo ni sawa, kwa pesa ya leo ni sawa sawa na milioni 617. Huyu ni mchezaji ambaye Simba amekuwa akipiga sana mazungumzo ya kumpata, na Simba wanamhitaji huyu kwa sababu uwezekano wa kumpata Faisal Salum Mtoto Abdullah umekuwa ni mkubwa kwa sababu ya kipengele. Nitakuja nielezee kwa nini Simba ni ngumu kumpata Faisal. Mkataba aliyousaini na Azam na mkataba ambao makubaliano kati ya Azam na Young Africans yanaifunga Simba kumpata Faisal. Nitakuja nielezee siku moja ugumu uliopo wa kumpata Faisal kumpeleka ndani ya kikosi cha Simba. So Simba wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kutuma maofa maofa maofa, lakini imekuwa mbaya. So nao wanawaza kwenda nje. Huyu ni miongoni mwa wana mdogo ambao wanatajwa kwamba huenda akajiunga na iko kikosi cha Simba kutokana na performance, lakini pia amekuwa akitajwa tajwa na safari za hapa na pale za kwenda Uganda zimefanyika. Binafsi nitakwambia ni mchezaji mzuri akiwa nchini Uganda. I don't know akija Tanzania itakuwa aje, lakini still bado ni kijana ambaye ni mdogo, miaka tu 24, still bado ni mdogo, 20, anaendelea kujifunza vitu vingi sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, ni hayo. Perfect bwana anasema huyu mchezaji ni hatari kuliko hata Pacome.
Unanichoma.
Hai.